Inatisha jamani, na kutisha kwetu kwa sababu nyinyi mnafanya kazi nzuri, na ninaamini hapa nimezungukwa na waandishi wa habari pamoja na familia ya za hizi program mbili ambazo zimechukua tuzo, na ninaamini kwa kazi kubwa ambayo nyinyi mmezifanya ndiyo imetusaidia sisi kama DSTV tukaweza kung'ara kule. Tulikuwa Mbeya muda wote mwanzo mpaka mwisho wa show tunatajwa DSTV, na ninashukuru sana Gladness Kifaluka pamoja na Lamata na timu zao, kwa sababu kila walipokuwa wakipanda jukwaani wanakumbuka sababu yao kubwa ya kuwafanya wapande pale ni kuonekana ndani ya DSTV na kazi yao. Kwa hiyo wakatufanya tung'are zaidi na zaidi, na ni nyinyi ambao mmetuwezesha na mmeweza kutung'arisha hivyo. Kwa hiyo kiufupi naomba niseme asanteni sana timu Jua Kali, asanteni sana timu Kitimtimu, mmetung'arisha, mmetuwezesha, mmetuweka juu, na kiukweli tunafurahi sana na pongezi kubwa sana zinakuja kwenu kwa niaba ya DSTV, MultiChoice Tanzania, Maisha Magic Bongo, Mnet na kadhalika. Bila kupoteza muda, naomba niwakaribishe wahusika wa tuzo waweze kutuambia baada ya tuzo zile wanajisikiaje, wana maoni gani, nini tutegemee zaidi. Na yes, tuzo bana 9 tuzo umefanikiwa kuwadondosha watu ambao kiukweli tulikuwa tuna mategemeo makubwa kwamba wangetupiku, na hakika furaha inakuwa kubwa. So naomba niwakaribisha, tutaanza na Kitimtim alafu tutafuatia na timu ya Jua Kali.
Jamani, kwanza yote tunashukuru sana Mwenyezi Mungu, kwani mapambano ni makubwa sana. Tuna zaidi ya miaka karibia 4 tunapambana Kitimtimu, lakini Mungu akasimama akasema tuko pamoja na nyie.
Minne, yes.
Shukrani kwenu DSTV, Maisha Magic Bongo, MultiChoice. Na mimi sina la kusema zaidi, kikubwa tu ni kuendelea kupamba moto. Tutapamba moto. Sijui mmenielewa.
Tumeshinda kama best comedy series. Tuzo sio yetu, ni ya wote. Tunashukuru, vipindi vilikuwa vingi, comedy kama mnavyojua ziko nyingi sana, lakini sisi yote tumeshinda kwa sababu ya mapenzi yenu. Tunawapenda sana.
Oe. Ehe, asante sana. Jua Kali, wana Jua Kali oe. Ewa, mmetisha sana. Kwa jina naitwa Marian Mdee, najulikana kama Maria George. Kisanaa zaidi najulikana kama Mimi Mars. Na mimi nimeshinda tuzo ya msanii bora wa kike Audience Choice, yani chaguo la watazamaji. Kwa hiyo nashukuru sana, naamini kina Maria mmepambania hili swala. Kwa hiyo shukran sana, shukran sana Lamata, shukran sana DSTV na endeleeni kuangalia Jua Kali bwana.
Habari za wakati huu mabibi na mabwana, asanteni sana kwa kuja, kwa sababu kuwaona hapa inamaanisha kwamba huu ni upendo mkubwa sana. Jua ni DSTV mmetisha sana jamani. Kazi haikuwa rahisi kwa sababu mwanzo ulikuwa ni mgumu sana. Mama yetu ama mtayarishaji wa tamthilia hii ya Jua Kali tunajua ameanza mbali. Alianza na tamthilia ambayo ilishika nafasi kubwa sana Tanzania, Kapuni, kama mnakumbuka. Kwa hiyo mwanzo wa Jua Kali ilikuwa ngumu kuja kwa utofauti na kwa nguvu kubwa zaidi, lakini tunasema ameweza. Hongera sana kwako. Lakini hayo yote yasingeweza kutokea bila kuwa na timu nzuri nyuma yake, timu ya watu ambao wako nyuma ya kamera. Tunatambua uwepo wenu, asanteni sana. Lakini pia walioko mbele ya kamera ambao ni talents, waigizaji wote, hongereni sana. Huu ushindi si wa kwetu tu ambao tumepokea. Tumepokea kwa ajili ya Jua Kali, tumepokea kwa ajili ya nyinyi mashabiki wa Jua Kali, lakini tumepokea kwa ajili ya mama na baba yetu DSTV, Maisha Magic Bongo.
We vya nyumbani,
Kuanzia DSTV.
vya nyumbani.
Kuanzia DSTV.
Ehe, mimi kama influencer wa DSTV nilikuwa Mbeya kuhakikisha kwamba vitu vinaenda sawa.
Na kazi aliifanya vizuri mchana kutwa.
Nilihakikisha nawakilisha, najua kila mmoja alitamani kuwepo pale, lakini tumerudi na ushindi nyumbani. Hicho ndio kikubwa ambacho tunatakiwa tucelebrate kwa sasa. Jua Kali Kitimtimu imeheshimisha DSTV.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo hakuna mengi ya kuongea, tulikuwa na jasho kule ndani, ni sawa kwa lakini tumerudi nazo, au sio?
Tumerudi nazo.
Kwa jamani, ushindi ni wetu. DSTV oye!
Sina cha kusema jamani, mimi niko excited lakini nawashukuru tu cha kusema, yani si niseme nini walai.
Mimi nitaka niseme tu jambo moja kwamba Viwango hivi ambavyo leo tunasherehekea navyo hapa, ambavyo Mungu amewafikisha wenzetu kupata hizi tuzo, tunaamini Mungu amehusika kwa ajili yao. Kwa hiyo tuendelee kuwaombea, tuendelee kuwatia moyo ili waendelee kufanya vizuri zaidi, na Mungu wa mbinguni awabariki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa mashangilio ya pamoja tuwashangilie washindi wetu wa jioni ya leo. Makofi matatu, tushangilie kwa mfumo wa chekechea. Hongera, imara, wa ni nini na inakaa kwa sababu ya nini? Ni mambo ya Bwana. Sisi kama watu baki, kwanza tuna furaha kubwa kwamba tumekuwa watu ambao tumejoin timu ya uhakika. Tumejoin a winning team. Tumeingia sehemu ambayo kuna washindi kibao. Kwa hiyo na sisi tunaingia kidogo, tuna macho yamekaa huku, tuna ni mapambano. Kwa hiyo tunafurahi tumeungana na watu wapambanaji wenzetu na we are proud. Tunatembea kifua mbele. Sehemu tulioko na watu. Pia kuna Lamata pale. Fanya mambo ni watu wafanyakazi wenzetu. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunashukuru Mungu, at least tumefunga mwaka salama. Pongezi kwa KITIMTIM, JUA KALI and everybody na DSTV na MultiChoice kwa ujumla. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki burudani ya Tanzania.
Mengi ameshasema Max. Nafikiri sasa mimi niongee kama Duke. Oya, top top. Sisi tunashukuru sana, it means a lot sisi kama wasanii tukiwa appreciated hivi na wafanyakazi wote wa kwenye upande wa burudani, it means a lot to us. Lakini pili, ijulikane tu tusingefika huko kusingekuwa na hii platform au kusingekuwa na hili jukwaa au kusingekuwa na kampuni kubwa kama hii ambayo ina reach kubwa kama hivi ambayo imeona kuna local talent hapa au tufanye nao kazi. Having said that, asante sana. Muendelee kututazama. Mimi sijawahi kutoa speech. Hapo unatakiwa umalizaje? Hivyo hivyo. Umalizie hivyo. Mungu awabariki sana, Mungu aibariki Tanzania.
Kwa niaba ya kampuni ya MultiChoice Tanzania napenda kutoa shukrani kubwa sana kwenu nyie waandishi wa habari kuweza kwanza kufika airport, lakini pia kuongozana na sisi kwenye traffic ile, vurugu mechi za barabarani na kuja hapa. Na wale waliotangulia hapa, kuna wengine nimeambiwa walifika hapa toka saa 6. Kwa kweli tunashukuru sana. Hii kwetu sio kitu kidogo, inatuambia ni kiasi gani mlivyo na upendo kwetu sisi. Lakini la pili, kwa sababu najua muda nao umeenda, kwa mara nyingine tena ni kutoa pongezi za dhati kwa washindi wetu wa hizi tuzo. Naomba tuwapigie makofi jamani. Unajua, unaweza kuchukulia hili jambo kirahisi kidogo, lakini hili jambo sio rahisi kabisa, wala sio dogo. Katika historia ya Tanzania, tuzo za namna hii ambazo zimeandaliwa na serikali toka tumepata uhuru, hii ndio mara ya kwanza. Kwa hiyo historia itaandika hawa ndio washindi wa kwanza wa tuzo hizi kwenye kategori zote zile ambazo wamezishinda. Kwa hiyo mnaweza mkachukulia jambo dogo, lakini sio dogo kabisa. Vitabu vitaandikwa. Mnajua mambo ya statistics na tunavyokwenda sasa hivi na mitandao na records keeping jinsi zinavyokuwa nzuri, hii itaendelea kuwepo. I wish hata kama na mimi ningekuwa mmoja wapo. Lakini kitu kingine ambacho kimenifurahisha zaidi, ukiangalia washindi wengi ni kina mama. Kwa hiyo hili nalo ni jambo kubwa sana na la kujivunia kwa kweli. Huu ni wakati wenu. Kwa hiyo nawapongeza sana na zidisheni juhudi. Na la mwisho kwa upande wetu sisi kama MultiChoice kupitia Mnet, Maisha Magic, tunapenda kutoa ahadi tu kwamba huu ni mwanzo, na kwa sababu hizi tuzo zimepata heshima hii kubwa ya kuwa graced na JUA KALI na KITIMTIM, basi tutahakikisha mwaka unaokuja, kwanza kama kuna kazi itaingia, basi itabidi ziwe kazi ambazo zina kiwango cha juu sana, lakini zile ambazo zipo na wala hatuna mashaka, kwa mfano JUA KALI, wapo Huba na wengineo, tutahakikisha wanakaza buti ili wakiingia tena tuna soup zile awards zote tena. Kwa hiyo Huu ni mwanzo tu, ahadi yetu tunataka wawepo kina Maria wengi sana. Tunataka wakina Lamata wengi sana. Tunataka kina Godliver wengi sana, kwa sababu kina Gladys wengi sana, kwa sababu hilo ndio jukumu letu, kuhakikisha hii tasnia inafika pahala ambapo kusema kweli inasaidia watu kama ajira, lakini ina entertain watu, inafundisha and so forth. Basi kwa ufupi kabisa mimi niwatakie mchana mwema, tuko pamoja, ushindi wenu ni wetu. Mimi nilikuwa napokea pongezi pale utafikiri ni mimi. Nafikiri muona hata naibu speaker kila akizungumza nye DSTV, yes, mpaka naona aibu, maanake zile tuzo zimeandaliwa na watu wengine. Sasa kidogo ilikuwa kama tume get crash kwenye party ya watu, lakini ni ukweli, hatukwepeki. Huo ndio ukweli. Kazi nzuri zote especially za nyumbani huanzia DSTV, wengine wote wanafuata nyuma.
Au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.